Sasa mkiona tuna matatizo, si kwa sababu ni mpango wa Mungu. Hakuna mwenyezi, hakuna muumba aliyeumba binadamu kwa mfano wake alafu hakakusudia huyo binadamu aishi maisha ya mateso. Ukiona tunaishi maisha ya mateso, kuna mahali watawala wameshindwa kufikiria. Mimi nimekuwa hewani hapa, unaangalia hii land, ardhi ambavyo ni tambarare hapa, mbaazi inaota, kila kitu kinaota, kiteto, mahindi. Wakulima wengi wanakuja kwenu kulima. Nyie mngeweza kulisha Afrika chakula, ila itakiwa kuwa na mpango maalumu tu. Kama eneo hili ni wakulima, tunawapa nini? Mvua zinazonyesha kila mwaka, maji yanapotea, ni kwa sababu tuna watu wasiofikiria. Mafuriko yote ya mwaka huu, sehemu kama hii ya kwenu hii, nimeona tambarare kubwa. Wakaja serikali ingekuwa makini, lima, tengeneza bwawa karibu kilomita 5, mvua zote za masika zinavyokuja tega maji. Masika ikiisha watu wakavuna, kinaanza kilimo kingine cha umwagiliaji kwenye kiangazi. Mngekuwa mnalima mara mbili kwa mwaka. Sijui kama mnaelewa jamani. Haya mambo Israeli ndio wanafanya hivyo. Abu Dhabi ni jangwa, Uarabuni ni jangwa, jangwa. Abu Dhabi wanalima ngano jangwani. Hapo kata Shihana kulikuwa kuna mashamba ya ngano Nafco yalikufa na Nyerere. Ndugu zangu, hii nchi tuna kila kitu cha kubadilisha maisha ya watoto wetu haya. Tuna rasilimali, tuna mbuga za wanyama zote kubwa duniani, Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi. Tuna Tarangire, tuna Ruaha, tuna mpaka Kipengere, tuna Katavi. Tuna mbuga za wanyama nyingi kuliko nchi yote duniani. Tunapokea watalii 600,000 kwa mwaka. Dubai hawana mbuga ya wanyama. Dubai wamenunua twiga huku na tembo huku, wanapokea watalii milioni 20 kwa mwaka. Tunaongozwa na wapumbavu men. Na nikisema tunaongozwa na wajinga, wana CCM mlioko hapa msijisikie vibaya, nataja sifa zenu, nyie ni wajinga, ndio maana sisi tunapata shida. Dubai inapokea watalii milioni 25. Nchi hii inapokea watalii 600,000. Tena 600,000 hiyo wanamhesabu mpaka Lissu akipita geti ya Ngorongoro akiwa anaenda ukweni Tarime. Nchi hii ikipokea watalii milioni 10 kwa mwaka, milioni 10 kwa mwaka, mtalii mmoja anahudumiwa na kati ya watu wawili mpaka watu watatu kwa wastani. Maana yake ikipokea watalii milioni 10 kwa mwaka, utahitaji ajira milioni 30. Ndugu zangu, nchi hii ikizalisha ajira milioni 20, hutaona kijana anaendesha bodaboda barabarani, hutaona mama ntilie barabarani, watu wote wataingia kwenye ajira rasmi.